Na mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Jumanne nyingine ambapo tupo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Kipindi ni Changamoto za Kiroho, ambapo tunaangazia watumishi wa Mwenyezi Mungu, safari yao imekuwa vipi katika utumishi, katika huduma, walifanyika vipi, walipitia yepi ili kufanyika baraka na mwanga maishani mwa wengi. Langu jina ni Kelvin Kariba. Karibu tena, na kama nilivyokuwa nimekuarifu, tupo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu, mtumishi Samuel, ambaye anatusimulia simulizi yake, safari yake ambaye ni safari ya kutia moyo kuanzia kubugia pombe hadi mabadiliko ya kuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Karibu tena mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Karibu tena, simulizi yako inatutia moyo sana. Na tulikuwa mwaka wa 2007 wakati ambapo mabadiliko yalianza, wakati ambapo tunaweza kusema uliweza kupokea mwito au wito sasa wa kubadilika.
Asante my brother Kariba. Ya.
Ilikuwa vipi?
Asante. Sasa kama vile nimekwambia, siku moja nikakaa kwa nyumba na sasa unasikia sina kazi, hata hakuna biashara ninafanya, ni zile sasa nilikuwa nimekuambia bado sikuacha, bado nikaendelea. Lakini sasa nikiwa sasa kwa nyumba nilianza kusikia sasa mvuto, hivyo nimekuambia, nikawatch TV, nikaona Bishop akihubiri, nikasikia hiyo mvuto. Sasa nilikuja nikatafuta hiyo kanisa, na wakati niliipata nikaingia, na wakati niliingia ndio nimekwambia ilikuwa mvuto kwa sababu niliokoka na hiyo siku. Hiyo siku niliingia na nakumbuka ilikuwa Tuesday. Hiyo siku niliingia wakati kumehubiriwa, watu wakaitwa kuokoka, nilikuwa kwanza kutoka kuokoka. Na kutoka hapo nikashika mambo ya wokovu. Na ndio maana huwa naambia watu wale usemanga kuacha pombe ni ngumu, kuacha sigara ni ngumu, kuacha bangi ni ngumu. Mambo ingine inatakanga uamuzi wako wewe mwenyewe. Kwa sababu nimekwambia hata pombe ilikuanga kwa nyumba na masigara. In case niende nikose kwa nyumba nitapata. Kwa hivyo wakati nilienda nikaokoka, mimi nilisikia hiyo mambo imeniondoka na imeisha na imeisha. Sigara niliacha na hiyo siku. Hata pombe niliacha na hiyo siku. Hata zile zilikuwa kwa nyumba, juu nilikuwa nakaa karibu na mto, nilichukua zote nikaitupa. Na kutoka hapo mambo ya pombe ikaisha na ikaisha. Na nikaona hiyo ilikuwa ukombozi mkubwa sana wa Mungu, kwa sababu hata ile kutetemeka nilikuwa naye nikasikia imeisha. Pombe, mambo ya kiu ikaisha, sigara ikaisha. Hata sikutumia vile watu wanatumianga, sijui tropical, sijui ko, sikutumia mimi. Nilikaa hivyo, nasema damu ya Yesu ndio iliniosha kabisa na ikaniondolea hiyo kiu ya mapombe, kiu ya masigara, na nikasimama sasa. Na hata nikarudi sasa, nikaambia huyo brother, huyo rafiki wangu, nikamwambia mimi leo niliokoka na vile nilisikia mimi mambo ya pombe sioni nikirudi tena, juu hata sitaki kusikia harufu yake. Mbele ya hiyo kanisa kulikuanga na klabu ilikuwa hapo. Nikiingia nilikuwa nasikia, nikiingia kwa church mvuto ilikuwa sawa ya pombe, lakini nikitoka nilisikia kutapika wakati nilisikia hiyo harufu ya pombe ya hiyo bar ilikuwa hapo baada ya kuokoka. Sasa kufika kwa nyumba nilienda direct kwa huyo rafiki yangu, hatukuwa tunakaa mbali na yeye. Nikamwambia mimi nilienda na nikapata ile kanisa tuliongea, na mimi nimeokoka, na vile nimesikia hata sitaki kusikia harufu ya pombe au sigara. Alicheka akaniambia, una hakika ama ni ile tu unajua tu, tulikuwa tunaacha tunarudia, tunasema tunaacha lakini hakuna kuacha. Nikamwambia this time round ni ya kabisa, hata sitaki kusikia harufu, nasikia kama naweza tapika. Naye akaniambia hebu na mimi sasa niende kesho, ilikuwa Wednesday. Naye kukuja naye akaokoka. Kuokoka sasa tukaanza kusukumana na yeye na safari ya wokovu. Kila Tuesday tuko kanisa, kila Wednesday tuko kanisa, kila Sunday tuko kanisa, mpaka mabibi zetu juu hata yeye alikuwa ameoa, wakaona kweli hao wamebadilika. Siku moja hivi haigeisha mimi kama siko mlevi. Siku ya kwanza ikaisha. Kwanza Sunday, hapo ndio aliona na huyu mtu ameokoka. Sunday nimemwambia tokeni twende kwa kanisa. Osha, chukueni, osha mtoto twende kwa kanisa. Kanisa nikakaa mpaka saa 7, mpaka saa 8 ikaisha. Hakuna kwenda mahali ingine kwa nyumba. Hapo ndio aliona huyu mtu ameanza kubadili. Na nikamwambia hapo, mimi vile nimeokoka hata nitakuja nikushinde kwa wokovu. Wewe ulikuwa umeona mtu amepotea, lakini mimi hata nitakuja nikushinde kwa wokovu.
Sasa nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, ilikuwa challenging kwa sababu sasa unaona umetoka ile dunia umeingia dunia ingine.
Biashara haramu uliwacha?
Biashara nilikuja hata naye nikaacha. Na sasa wakati tuliacha, tukaambia Mungu, juu tumekubali kukufuata, tumeachana na hii mambo. Tulikuwa tunaongea na huyo brother hapo tumekaa, tukaambiana sasa hata pesa ikikosa hatutaingia, na tukaambiana tutakula kiapo. Wewe usikule kwako kama juu unaona hatuna kazi, wewe usikule kwako kama hujajua kwangu tumekula, na mimi sitakula kwangu kama sijajua kwako mmekula. Tulikuwa tunagawana ili inapatikana hata kama ni 50 tunakajana. Kile tulikuwa tunachunga sana, unga isikose kwa nyumba. Unga iko kwa nyumba eh. Sasa bao iko 20 bob iko ya kununua maharagwe huko, lakini tukajichunga, tukaachana hata na marafiki wote. Mimi nilikuwa na marafiki wengi, ningeenda Kariobangi nitakunywa, Kariobangi South ningekunywa, Mathare North ningekunywa, niende Raksama nitakunywa, niende Baba Dogo nitakunywa. Kwanza Baba Dogo ndio tungeishia huko huko huko, tulikunywa sana. Niende mahali popote, au wote tukakata. Juu hata mwenye alituongelesha wakati tuliokoka, mchungaji alituambia sasa, mtafute watu ambaye sasa wako kama nyinyi. Si mumeokoka eh, mtafute watu wako kama nyinyi, muachane na wale watu, na sijasema muachane na wao kabisa, msiwaongeleshe, mshikane sasa na watu wanaweza fanya mkue kwa imani ama mkae na wako. Sasa nikamwambia sasa tuanze kufuata mambo ya kanisa. Nikamwambia sasa tuache hata hizi biashara tunafanya. Hii mambo shida kukibizana na polisi na tumeokoka, hiyo mambo tuache. Tukaacha mara moja. Hata bao hizo za kutengeneza juu tulikuwa tunatengeneza bao za kutengeneza sasa container ya kuweka majani. Tulikuwa tumeingia hiyo kazi, hungejua majani ya kampuni na majani yako ya kuudwa. Sasa ilikuwa perfect. Hata kupelekea mtu hivi hawezi uliza. Ikafika mahali hata tukajibadilisha, tulikuwa tunasema, nirudi nyuma kidogo. Unaenda unamwambia mimi ni agent wa kampuni hii, hawezi ongea juu ni kitu safi. Sasa nikamwambia hata hizi bao sasa tutatupa, tuonyeshe Mungu tumebadili. Hapo ndio tulipata kazi. Sasa majaribu ikaingia, ndio nimekuambia haikuwa rahisi juu ile kazi tulipata, ule alituitia alikuwa ametuambia ni kampuni nyingine iko hapa Baba Dogo, mahali kunaitwa Rodri, kiteremka Baba Dogo. Ile kazi tulipata alikuwa ametuambia ni kazi ya kutengeneza makaratasi ya nylon. Tukaona hiyo iko sawa, na hatujawahi fanya kazi, hatujawahi ajiriwa, hatujui kunaendanga aje. Sasa tukamuuliza kwa kampuni mtu anakaanga aje? Uwe hivi, uwe mtu ako na bidii, sijui hivyo. Kwenda tukakuta si hiyo, ni ya kuosha choo. Sasa uniambie umetoka kwa mahali unapata pesa, ndio tulikuwa tunakunywa hivyo, umeingia kazi ya choo, kuosha choo. Sasa tukaangalia na tukaambiana tufanye ama namna gani hii sasa. Kamwambia we juu sasa hatuna kazi na hatuwezi rudia ile mambo tulikuwa naye, wacha tufanye hii, wacha tufanye, hakuna shi. Lakini sasa tukafanya, tukaambiana mabibi wasijue wasijue ile kazi tunafaa, wao wajue tuko kwa kampuni tunafanya kazi za kutengeneza makaratasi. Tukafanya. Sasa hiyo ni kuanzia 2008 huko hapo ndio tulikuja tukapata kazi hata 2007 huko katikati juu tuliendelea karibu mpaka 2010 kuendelea hivyo. Sasa tukafanya hiyo kazi, ilikuwa challenging sana mpaka saa zingine unasikia kuacha. Tukaosha choo karibu miaka 4, miaka 4, miaka 3 tukafanya hiyo kazi. Mabibi hawajui, hata watchman unamwambia pale kwa gate, bibi akijaribu akuje hapo umwambie mimi nafanya mahali kunaitwa dispatch. Sasa dispatch ni kule makaratasi inapelekwa. Hata ikafika mahali tukaambiana hapana, huyu anaweza sahau vile tumemwambia kitu mzuri. Mimi nikaambia bibi yangu, na hiyo kampuni Muhindi alisema hakuna kutembelewa, asijaribu akuje anikute ile kazi inafaa juu sasa ilikuwa saa zingine inafika mitaro ikifunga, wewe na magambuti yako na apron unatoka nje.
Unafanya.
Sasa ilikuwa aibu juu watu wengine wanakujua, wanashindwa, hao waliacha mahali walikuwa wanapata pesa wamekuja kuosha choo huku. Sasa nikamwambia kwa hiyo kampuni, Muhindi alikataa, hakuna kukuja. Walikuja kujua wakati niliacha hiyo kazi, ndio alijua ile kazi tulikuwa tunafanya. Sasa tukaenda na hiyo safari ya wokovu, tukaenda tukifundishwa. Mi wanashukuru Mungu sana juu nilianguka kwa mikono ya mchungaji mzuri. Hata nakumbuka sasa tukiwa pale juu ya maisha kuwa ina challenge, juu tulikuja tukaacha hiyo kazi.
In fact ni sisi tuliacha juu ile madhara unapata huko, mtu anaweza enda tu kwa haja vile anataka, juu anajua uko hapo utaosha. Nikafika mahali ushuhuda ilikuwa inatolewa kwa hiyo kanisa hapa Jesus Winner Ministry, ile ilikuwa inatolewa, tukaambiana siku moja tutafanya hii kazi na ile mashuhuda tutasikia, hata hii tutakuja kuacha, hata na sisi tubarikiwe kama wale wengine, ile mashuhuda wale wengine wanatoa, lakini tukaacha. Sasa wakati tuliacha, maisha ikakuwa magumu sana. Hata nakumbuka namwitanga Teacher Agnes. Nakumbuka najua siku hiyo nilienda sasa nikapata nikanunua kasimu. Zilikuwa zimeanza kutokea. Nikanunua kasimu. Kumbukanga sana ilikuwa inaitwa Ericsson. Hiyo wakati huo. Ilikuwa kafrap. Sasa nakumbuka nilikuwa naenda nastukia ka M-Pesa. Nikiangalia ni yeye. Ndio sasa ilifika mahali hata nikaanza kugojeka. Nafikiri ilikuja vita juu ya kuokoka. Nimeacha mambo ya dunia nimeingia. Sasa nikaanza kuwa na vita hata mpaka nalazwa kwa hospitali. Sasa tukakuwa hata pesa hakuna. Sasa nilikuwa nastukia hata anatusaidia. Nastukia M-Pesa 2000, nastukia 3000, tunafanya ka shopping ya nyumba. Bibi yangu wakajuana na yeye. Sasa akakuwa akimwelezea mambo vile iko, na huyu mtu sitaki arudi kwa ile maisha alikuwa. I think per week hatungekosa ka kitu kutoka kwake. Sasa akatushikilia hivyo, hapa naye tunashikiliwa na tunaambiwa hii maisha ni ya muda, unakuja kubadilika, mambo inakuja kuwa sawa. Sasa tukaendelea na wokovu hivyo. Na sasa baada ya kukaa 2007 kuendelea hivyo, nikakuja sasa nikashika laini ya kanisa kabisa. Hata kama ilikuwa na machallenge, hata hujui kuomba, umeingia kanisa watu wanaomba ni kama moto, hata unashindwa wanatoa hii maombi wapi. Tukafika mahali hata na sisi tukawa hivyo. Sasa ikafika mahali sasa hata nikapata kazi ya taxi. Nimefanya kazi ya taxi driver ni karibu miaka 5, kwa natega hapa Nairobi, Nairobi Center na huko China Center, Ngong Road. Sasa maisha ikabadilika, mambo ya pombe tukaacha, mambo mabaya nikaacha, sasa nikashika mambo ya wokovu. Sasa kuendelea hivyo nikiwa kwa hiyo kazi ya taxi, ndio nilikuja nikafanywa usher. Usher kwa hiyo kanisa. Sasa nikaendelea nikiwa usher, nikaendelea. Sasa kila Thursday tulikuwa tunafundishwa mambo ya kuhubiri, tunaenda hivyo. Mungu alikuwa sasa, siku moja tukahudumiwa sisi wote, nakumbukanga maasha wote, tukaambiwa kila mtu laini yake. Wewe ni wa biashara, wewe utakuja kuajiriwa, wewe hata hiyo kazi unafanya utakuja. Mimi nilikuwa kwa hiyo kitego, hata hiyo kazi unafanya utakuja kuacha, utakuja kufanyia Mungu kazi. Sasa nika flashback, nikakumbuka kumbe hata nikikunywa ndio kumbe nilikuwa ninaiba. Yesu nigwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Unaona, kulikuwa bado na hiyo mwito. Sasa nikafanywa usher, tukakuwa tukifundishwa. Wakati sasa niliambiwa wewe utakuja kuacha hata hiyo kazi unafanya, utakuja kutumikia Mungu. Sasa nikaweka hapo, mambo yangu yote nikaweka hapo. Hata ningekuja na gari ilikuwa yellow line, nakuja naipaki pale, naifunga, nafunga hata simu, naingia kwa kanisa. Nilikuwa najiweka kila Tuesday ama Wednesday. Sasa sikuweka kazi mbele kuliko vile Mungu amesema nitakuja kukutumia, nitakuja kukutumia. Sasa tukaendelea hivyo, nikawa usher, nikaendelea hivyo, tukafundisha, kafanya usher ni karibu miaka 4, tukaendelea hivyo. Sasa nikakuja nikatumwa nikiwa assistant pastor upande wa Eldoret.
Hiyo ndio safari yako sasa ya kuwa mtumishi.
Ya kuwa mtumishi. Sasa ilianzia hapo. Sasa baada ya kuokoka nikashika laini ya wokovu kabisa. Hata pale nilikuwa nimeambia bibi yangu, nikamwambia nikiokoka nitakuja hata kukushida kwa wokovu. Kweli ikakuwa hivyo. Nikakuwa sasa na bidii ya kutafuta Mungu. Yaani tuseme my brother, ile bidii nilikuwa naye na kufanya mambo mabaya, nilibadilisha nikaiweka kwa mambo ya Mungu. Sasa nikatumikia Mungu na bidii yangu yote. Sasa safari yangu ya kuwa mchungaji hapo ndio ilikujia.
Nama katika hiyo safari yako ya kuwa mchungaji, ni awamu ambayo ningependa tumalizie nayo katika kipindi hichi cha changamoto za kiroho. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke, kwani tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu ya mwisho ya changamoto za kiroho, mahala ambapo tunaangazia Watumishi wake Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo tumekuwa tukisikiliza simulizi ya kutia moyo, simulizi na ambayo inatujenga, simulizi na ambayo inatuinua sote pamoja. Wewe mtazamaji ambaye unatazama kupitia runinga yetu ya Mwangaza, siku ya leo kama vile ambavyo tulivyokuwa tumekuarifu na kama vile ambavyo tumekuwa tukitazama, tumekuwa naye mtumishi wake Mwenyezi Mungu Mchungaji Samuel ambaye amekuwa akitupa simulizi yake kuanzia kwa pombe hadi kubadilika, kuanzia na Mwenyezi Mungu tangu alipokuwa mdogo, tena kubadilika kuingia katika mambo ya uraibu wa pombe pamoja na madawa kadhaa, hadi kubadilika na kuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Tunaendelea katika kipindi hichi cha changamoto za kiroho. Karibu tena kwenye awamu ya mwisho ya changamoto za kiroho. Tulikuwa hapo katika safari yako ya mabadiliko ya kuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu, wakati ambapo safari yako ilianza kubadilika, na kwa sababu tunaangazia changamoto za kiroho, kulikuwa na changamoto zipi?
Naam. Asante my brother Kariba. Sasa nimekwambia tukakuwa tukifundishwa kila Thursday, hiyo tuseme hapo ndio tulikuwa na mafundisho ya kufundishwa jinsi vile tutatumikia Mungu. Sasa bado nikiwa pale Asha, sasa tukaanza kukomaa, na wakati tulikomaa tukaanza kupewa nafasi ya kuhubiri kwa kanisa, na ni kanisa kubwa sana. Sasa tunaanza kupewa nafasi, tunahubiri, tunahubiri. Sasa ikafika wakati wangu na nikatumwa sasa nikiwa mchungaji, kamwagiliwa mafuta na nikatumwa nikiwa mchungaji, lakini nikatumwa nikiwa assistant pastor. Tukaenda na mchungaji anaitwa Mureithi, Pastor Mureithi, ako hapa Kikuyu. Sasa tukaenda upande wa Eldoret. Hapo ndio safari ya uchungaji naye sasa tuseme ilianzia. Nilianza nikiwa assistant pastor na tukatumika pale na yeye, na uchungaji uko na challenge zake. Juu my brother, vile nimekuja kugundua hakuna kazi ngumu dunia hii kama kazi ya kutumikia Mungu. Juu kama umeitwa na unataka kutumikia Mungu na uadilifu, huwezi fanya mambo yako, utafanya vile Mungu anataka, na usipofanya vile Mungu anataka hamwezi pelekana na wewe. Juu unataka, mimi niliamua ile mambo nilikuwa nafanya nimeacha, nitatafuta Mungu kwa bidii yote na uadilifu. Kwa hivyo sasa ile kutumikia Mungu kwa uadilifu na bidii, challenge hapo ndio ziwa zinakujia. Challenge mingi, hata ukiuliza wachungaji wengi ni mambo ya mfuko, mambo ya pesa. Juu nakumbuka tukiwa pale tulikuwa tunafinyilika sana sana, hata tunakaa chini hivi tunaulizana na mchungaji, sasa hapa itaenda aje? Hata saa ingine tunaulizana tuliitwa ama tulijiita, lakini tunajiweka nguvu, tunasema tuliitwa. Hakuna mtu alijiita. Kama tuliitwa, hakuna kuachilia, tutatumikia Mungu kwenda vile kutaenda. Ujue kitu ya kwanza, Mungu amekataza kuhubiria watu shida. Usijaribu kuhubiria watu shida. Juu watu, the moment umetumwa, mali umetumwa, watu wanajua wewe ndiye Mungu wa pale. Na ndio unaona hata kitabu cha Ufunuo wa Yohana, hata ukienda moja hivyo mbili hivyo, huwa ilikuwa inasema andikia malaika wa kanisa hii, andikia malaika wa kanisa hii. Wewe ukiwa mchungaji umetumwa, wewe ndiye malaika wa hiyo kanisa. Kwa hivyo haufai kuhubiria watu shida, umelala njaa sijui nini. Saa hiyo ujue nimeoa, saa hiyo niko na watoto wawili, saa hii niko na watoto watatu, niko na watoto wawili na wako shule. Mmoja alikuwa ameingia form 1, mwingine sasa ako primary. Wale watoto wanahitaji kukula, wanahitaji nyumba ni kulipa, wanahitaji kusoma. Sasa tukakuwa na challenge sana ya pesa. Unakuta sasa pale my brother, unaweza hubiri hata na suti moja. Sunday suti ile ile, Sunday ile ingine suti ile ile, Sunday mpaka inachomeka huku. Nakumbuka moja nilikuwa na siku sio ya kununua nikiwa mchungaji, ni ya maasha. Tulikuwa tukiwa maasha tulikuwa tunavaa suti. Sasa ni ya ushering, si ya uchungaji. Imekuja umehubiri naye hata pesa ya kununua suti ingine hakuna. Shati nakumbuka ilifika mahali imelaluka, unapelekea fundi aibadilishe, abadilishe kora. Kule kumelaluka, kupigwa zigzag, iwekwe na ndani. Sasa huku kuzuri kukuja juu. Unaona? Na huwezi ambia mshirika, huwezi ambia hata wazee wa kanisa. Sasa hiyo ni upambane na hiyo hali wewe mwenyewe mpaka Mungu akuje. Ukienda kuomba Mungu anakuambia ninakuja kuwabariki. Lakini saa hiyo situation vile iko. Saa hiyo umefanya hiyo mambo yote. Hata nakumbuka kuna siku kulinyesha, ushaiomba kuzinyeshe kwa sababu ya vile viatu ziko.
Unaona? Kwa nyumba, ninatoka kwa nyumba, hata pesa ya pikipiki hakuna. Na nilikuwa nakaa mbali juu karibu nyumba zilikuwa bei kali. Sasa unatafuta nyumba 3,000 ili unaipata mbali sana. Sasa utakuwa unatoka hapo miguu. Nikitoka kwa nyumba nikasikia mvua. Una imagine nikiinua mikono hivi kuambia, na watu wanaomba mvua. Nikiinua mikono hivi nikaambia Mungu simamisha hii mvua. Juu sasa utafika kwa kanisa aje?
Kwa sababu ya viatu.
Kiatu ni moja. Umeng'ang'ana kununua ingine imezidikana.
Imeshindikana.
Kiatu imepiga chini, imekatika hivi. Hii ingine imekatika hivi. Hata ilikuwa, hata nakumbuka siku moja tukatembea mahali. Tukatembea mahali tulikuwa tunaenda kuombea mgonjwa. Mvua ikanyesha. Tukienda kwake. Sasa tukienda kutoa viatu nikapiga hesabu nikaona sasa viatu vile iko. Nikatoa kiatu na socks yote nikaweka kwa ndani. Sasa nikaenda kwa nyumba yenyewe miguu tupu. Kwa sababu hiyo socks vile iko, huwezi ingia naye kwa mtu, itaenda ikiacha alama vile vile huko. Sasa tukapambana na hiyo hali, challenges zikakuwa mingi hivyo, nakuta unahubiri na suti moja, ukifika kwa nyumba na saa hiyo mambo imekuwa magumu, unakuta watoto kwa nyumba wamefukuzwa. Sasa unashindwa ni nyumba utalipa. Sasa inabidi tena utoke hapa ukaongee, mwisho wa mwezi imefika, uongee na landlord akuatilize akushikilie. Juu sasa unajua inakuanga aibu sana kwa mchungaji kuliko hata kwa watu wengine. Watoto wako hawasomi, wa wengine wanasoma, na wewe ndio unawahubiria, unawaambia uzuri wa Mungu, kujeni kwa Mungu. Wewe wako wako kwa nyumba, nyumba yako imefungwa. Sasa unapambana na kuondoa hizo mahaibu. Sasa aibu ya kwanza ni nyumba, unakimbia unaongea na landlord, unajikuta miezi kama 3 hujalipa nyumba. Tena ukipambana na ya nyumba, watoto ndio hao wamekuja na balance inatoshana hivi. Sasa na pale tuliishi na maombi ile, mimi nimesema nimekula maombi. Juu sasa ni unaomba ukitoka kwa nyumba, nikienda hiyo shule, huyo mwalimu akubali. Wengine wanafukuzwa, wako wanarudishwa. Lakini ujue si bure. Madeni inazidi kuongezeka. Challenge zikakuwa mingi. Kuhubiri na kiatu moja. Kwanza kitu sijaisahau. Sasa nikaambia mchungaji, hapa vile kumeenda, wewe uko na kitu? Akaniambia sasa mimi sina hata kitu. Na nikamwambia sasa hii kiatu angalia, sasa itakaa aje hii? Akaniambia wewe jua vile itafanywa. Sasa unaweza tafuta kitu uweke, bora maji isiingie. Nikamwambia acha niende nijaribu fundi aone vile atatengeneza. Kupelekea fundi, sasa ndiye aliharibu zaidi. Badala ya kuweka vile inaweza zaidika, aliweka kiraka na chini. Sasa kiatu naenda ikipiga hivi, ikipiga hivi. Na ni kwa kanisa. Mpaka ukihubiri sasa unavuta miguu chini. Watu wasione kiatu vile iko. Hata ni siku moja karibu niaibike kwa kanisa. Najua sasa ukihubiri haikuangi wewe, ni malaika wamekushika wa kuhubiri. Sasa nimehubiri mpaka nimepiga magoti. Shida nikaangalia pande ile ya madhabahu, sasa kiatu ikaangalia huko nyuma. Nikakumbuka tu mara moja nikatani. Na nikaambia maisha yako itatani hivyo ninatani. Lakini kumbe natani waacha kuona hiyo kia. Lakini kumbe wameiona. Challenge ya uchungaji si mchezo. Tayari wameiona. Na huwezi ongea. Huwezi ongea. Sasa mambo kama hiyo ndio tulikuwa tunapitia kwa challenges za kiroho sasa za kuhubiri na nini. Lakini tukaendelea hivyo na Mungu akaanza kufungua kanisa, akaanza kuinua, akaanza kuinua. Hapo sasa tena mambo ikaanza kubadilika, kubadilika, kubadilika. Ndio nilikuja Mungu akaniinua, akanitoa sasa hapo, nikarudi sasa tena kwa bishop headquarter mahali nilikuwa nimetoka, na nikatumwa upande wa Nyeri mahali kunaitwa Kiawara. Sasa hapo nikatumwa nikiwa senior pastor. Hata huko challenge ilikuwa juu sasa pale hakuna mtu najua, hakuna mshirika, nilienda kuanza kanisa. Sasa hiyo challenge zingine zikakuja. Pesa huna. Pesa ile inapatikana ni ya shule, unahubiri, huna vyombo vya kuhubiri. Ukitoka hapo hata huwezi ongelesha mtu, kwa imepotea. Pale hata una vyombo, kanisa nilikuta nyasi imejaa hivi. Juu hata hujakula, hata juu niliacha bibi na watoto nikawaacha kwanza Nairobi, ndio niende nikapambane peke yangu. Sasa kwenda pale nyasi imetoshana hivi, hata huna hujakula, unajaribu kugonga hivi, hata na uma, hata na jembe hivi, huwezi fanya kitu. Lakini challenge hizo zote zikakuwa, tukaendelea hivyo, naye Mungu akaenda akiinua huduma.
Mungu akaleta watu wanaweza simama na kazi yake, lakini challenge zilikuwa mingi pale. Challenge ilikuwa mingi. Unaona sasa hakuna mtu unajua, hakuna mshirika unajua, ni wewe upambane kivyako pale. Kazi yote ni wewe unafanya, juu una pesa ya kulipa hata mtu, ni kutoa hiyo nyasi yote peke yako, kujenga kanisa. Unajua kama nilikuwa nimejengewa, lazima ujue vile itakorogwa. Challenge kubwa kwa uchungaji inakuwaga pesa. Juu kila kitu inafanyika kwa kanisa ni pesa. Kama hizo madirisha kuweka ni pesa, kutengeneza kama ground ya kanisa ni pesa. Challenge inakuanga sana sana kwa pesa. Sasa unakuta unahubiri, sasa hata ni kuondoa tu aibu. Unasema Mungu tu aonekane, kwa sababu shati ni moja, tai hata sijui inakaaje, koti naye ilichomeka mpaka huku, hata sasa imebaki tu kulaluka. Sasa challenge zikakuwa mingi hivyo, lakini tukaendelea na Mungu akaanza kuinua kanisa, na ndio nikakuja tena nikatoka huko sasa nikakuja Githunguri. Sasa challenge haikosangi kwa kanisa, juu saa ingine unakuta hata wale wanakupiga na tena unakuta kama huko mnakuta choo ni moja, kama huko Eldoret choo ni moja, nakuta hapa Nyeri choo ni moja. Washirika Mungu akasaidia at least nikajenga vizuri, pande hii kwa wamama, pande hii kwa wanaume. Lakini unaona sasa niliinua na mawe nikamaliza na mabati. Kwa hivyo chochote nafanya unasikika, wamama pande hii, wanaume pande hii. Na tena sasa wewe mchungaji ukienda lazima uangaliliwe kama wamama wameenda sijui nini, mambo mingi, challenge kama hizo hazikosangi. Sasa ndio sasa nilikatoka huko nikakuja hapa Githunguri. Sasa mahali ninahudumu Jesus Winner Githunguri. Sasa hapo sasa Mungu ameanza kujitukuza, ameanza kuonekana. Sasa zile challenge nilikuwa nikipitia nakuta zinaenda zikipungua zikipungua, juu kama uliitwa na Mungu au kujiita, kitu ya kwanza huwezi ondokea kazi ya Mungu. Lakini kama umejiita itafika mahali, juu watu wanafikirianga kazi ya Mungu ni rahisi sana. Kazi ya Mungu si rahisi. Kitu ya kwanza nimekuambia, unafanya kazi ile Mungu anataka, si vile unataka wewe. Amekuambia usihubiri shida, usijaribu kuhubiri shida, Mungu akuje yeye mwenyewe. Sasa hiyo mambo ya kugojea Mungu, hapo ndio wewe unaibika. Umehubiri sasa. Sasa unaweza imagine my brother Kariba, unahubiria watu baraka na wewe mwenyewe ukai baraka. Unajua kwetu mahali nimetoka, kulikuwa na wazee walikuwa maconmen. Alikuwa anatuambia saa ingine tunauliza mnafanyaga hii kazi aje? Anatuambia ukiongea mambo ya milioni 1 huo umekaa milioni 1. Unaona? Lakini sio wewe uambie mtu uko na mabati ya milioni 1 na wewe mwenyewe unakaa 50. Sasa unahubiria watu mambo ya Mungu anakuja na Mungu ubariki, lakini suti ile ulikuwa naye last Sunday ndio uko naye saa hii, ndio utakuwa naye next month, ndio utakuwa naye. Kwa hivyo challenge kama hizo zinakuanga, lakini tunaendanga hivyo na Mungu anaanza kukupanua, anaanza kukuinua mpaka sasa unakuwa baraka mpaka kwa watu. Na tena huwa anasema mambo yale yote nilipitia ilikuwa challenge mingi sana, lakini najua Mungu alikuwa ananitayarisha juu wale watu wengi na diru na wao ni hao. Mimi kuna walevi wengi wameokoka kwa mikono yangu, wengi wengi wameacha tabia baya kwa mikono yangu. Ile nilikuwa nafaa, nilikuwa saa zingine hata tunalala njaa. Kwa hivyo ukikuja kuniambia umelala njaa, najua vile unasema. Kwa hivyo hizo challenge nilikuwa nasema kumbe ilikuwa mambo ya vile nitakuja kukutana naye. Kwa hivyo saa hii ninatumikia Mungu na nimeona mkono wa Mungu mahali nimefika, na nimeona Mungu akiniinua na ameinua mpaka kanisa. Mungu amekuja amenibariki na mali, Mungu amenibariki hata na gari. Mungu ameinua kanisa. Sasa nimeona Mungu ametenda mambo makuu. Kwa hivyo naweza sema mambo ya kutumikia Mungu hakuna hasara. Na wakati utaona unatumikia Mungu uko na hasara, sio Mungu ako na shida, ni wewe uko na shida. Maybe hauendi vile Mungu anataka, lakini ukienda vile Mungu anataka, mtaendeshana na yeye na utakuja kuinuliwa. Ya
Miaka 5 kama mtumishi, ungependa kuwa wapi?
miaka 5 kama mchungaji, mimi kazi yangu sasa niliiweka vile niliitwa na Mungu akaniambia utakuja kuacha kazi ya hiyo ya taxi unafanya, utakuja kutumikia Mungu. Mambo yangu yote niliiweka kwa Mungu, na ninaomba Mungu sasa atakuja niinue, niingie hata kitengo cha Lefred, nikuje niingie kitengo cha G Bishop, na nikuje hata nijengee Mungu kanisa kubwa. Hiyo kwanza ndio nimeweka mbele, hata nimeweka picha ya vile nitakuja kumjengea. Kwa hivyo nasema miaka 5 ikikuja, ninajua Mungu atakuwa amenisaidia na nitakuwa nimemjengea kanisa kubwa ya kimataifa. Ya.
Na mtazamaji, Ako pale nyumbani au mtumishi ambaye ako pale nyumbani anataka kuwa mtumishi ama ndio anaanzia kanisa, ni anakumbana na hizo changamoto zote. Ujumbe wako kama mtumishi kwake ni upi?
Kile naweza taka kuambia ule anataka anaenda kuanza mambo ya uchungaji, ule anataka kuingia, ule anatarajia atakuja kutumikia Mungu. Kitu ya kwanza, juu ni vizuri kukuambia ukweli, kazi ya Mungu si rahisi, kwa sababu lazima ufanye kulingana na mapenzi ya Mungu, si kulingana na mapenzi yako. Kwa hivyo challenge ni mingi, lakini ukisimama tumikie Mungu na bidii na uadilifu. Nimekuja kugundua kwa wale wachungaji niko na wao pale tayari, niko na wachungaji wawili nimelea, na kuna ule nilitumwa naye akiwa assistant wangu. Tayari niko na wachungaji wawili nimelea, sasa tuko wachungaji wanne kwa kanisa. Huwa hata nawaambia lazima uwe na bidii na kazi ya Mungu. Mungu angalia bidii ya mtu. Kwa hivyo wewe unataka kwenda, wewe mchungaji uko kwa huduma, unaenda kuanza kanisa, unaenda, kuna wengine wanatarajia watakuja kutumikia Mungu. Challenge ni mingi sana, lakini kama utashikilia kazi ya Mungu na utumikie Mungu kwa bidii na uadilifu, na uwe mtu mtakatifu kwa Mungu, Mungu atakuja kusimama na wewe, na ni kazi mzuri. Si kuwa ninaipenda beleni, lakini nimekuja kuipenda zaidi hata na zaidi. Kwa hivyo kile naweza mtia nguvu ni kwamba majaribu yako, lakini ukisimama na Mungu na uwe umeitwa na Mungu, sijui kama umejiita hautawezana na kazi ya Mungu, lakini kama wewe umeitwa na Mungu, kazi ya Mungu utaiweza na Mungu atakuja kupeleka mbali.
Naam.
Yeah.
Mwisho mtumishi, ulikuwa mraibu wa pombe. Kuna mwingine pale nyumbani mtazamaji, ambaye pia yeye mambo au uraibu wa pombe umemkwaza, ndio changamoto kubwa maishani mwake. Wewe uliweza kushinda uraibu wa pombe, mwarifu jambo.
Kile naweza kuambia wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, usiseme mambo ya kuacha pombe ni ngumu. Hakuna kitu gumu kwa Mungu. Kile naweza kuomba, fanya kama vile nilifanya, torokea kwa mikono ya Yesu. Ukitorokea kwa mikono ya Yesu, mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Hata hutajua vile hizo pombe utaacha. Nimesema hivi nikiongea kwamba watu wengi sasa wameokoka kupitia mikono yangu na wameacha pombe, wameacha mabangi, wengine madawa, masigara. Kwa hivyo si kitu gumu kwa Mungu. Kile naweza kuambia, torokea kwa mikono ya Yesu. Tafuta kanisa mzuri uingie, kupitia pale Mungu mwenyewe atakuja kukuondolea hiyo roho. Juu hata kuna watu huenda kwa rehab na bado anatoka nairudia, lakini ukianguka kwa mikono ya Yesu, damu ya Yesu iko na nguvu ya kukuosha na kukuondolea hizo kiu na kukuondolea hizo mambo yote mabaya. Yeah.
Asante sana mtumishi wake Mwenyezi Mungu kwa muda wako katika kipindi hichi cha changamoto za kiroho. Umekuwa mwangaza na umekuwa mwanga kwa wengi na umekuwa tumaini kwa wengi kupitia simulizi yako ya safari yako katika uchungaji. Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni masaa mema. Tungependa kuendelea kusikiliza simulizi yake mtumishi wake Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya muda hatuna lingine ila kutamatisha kipindi hichi cha changamoto za kiroho. Tumejengwa, tumeweza kujifunza mengi. Wewe ambaye upo mahala pale nyumbani, kumbuka unaweza kushirikiana pamoja nasi katika kipindi hichi kila wakati kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook Mwangaza TV pamoja na upande wa YouTube. Unaweza kusubscribe na ukaweza kujumuika pamoja nasi, na pia wewe ambaye umekuwa ukitazama kupitia runinga ya Mwangaza TV, asante sana. Wewe ni wa thamana tena sana kwa kipindi hichi. Kwa niaba ya wapiga picha wangu na wabunifu wote ambao wameweza kushirikiana pamoja nami katika kipindi hichi, nasema asante. Langu jina ni Kelvin Kariba. Hadi wiki ijayo, shalom.